Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana fadhila na faida ambayo inapatikana katika Suratul Rahman. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qamar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man katabaha yaumal jumaa, sura hii ukiandika kwenye karatasi siku ya Ijumaa, waallakaha ala rasihi, kisha mtu akajifunga nayo kichwani au akaiweka katika mto wake wa kulalia akalala, basi kana inda Allahi wajihan, mtu huyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na kinga kubwa sana ya mashetani na majini. Lakini pia wasahalat lahu al-umuri saabi, na pia mtu huyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika mambo yake yote yaliyokuwa magumu. Man katabaha yaumal jumaa, sura hii ukiandika kwenye karatasi siku ya Ijumaa, waallaqaha ala ra'sihi, kisha karatasi ile ukaifunga katika kichwa chako, au ukiona kama hivyo ni tabu, unaweza ukaweka chini ya mto wako wa kulalia alafu ukalalia. Mtume akasema siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, basi kana inda Allahi wajihan, kuanzia siku hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na kinga kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iandike kwenye karatasi, kisha unapolala iweke chini ya mto karatasi ile, basi utakuwa umepata kinga kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Suratul Qamar. Lakini pia wasahalat lahu al-umuri suabi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako yote yaliyokuwa magumu kupitia hii Suratul Qamar. Haya ndiyo yanayopatikana katika Suratul Qamar. Ukiandika kwenye karatasi, ukiweka katika mto wako kulalia, basi utapata kinga na ulinzi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii karatasi pia hii Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako yote yaliyokuwa magumu. Kila siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, basi sura iandike, kisha iweke katika mto wako wa kulalia, halafu na wewe lalia, basi mambo yako yote kwa Allah yatakuwa mepesi na utapata kinga kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah, tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.